Sasa kwa kuwa Young Africans hatujawahi kuwa na jambo jepesi, hatujawahi kuwa na jambo dogo, hapa kwenye viti hivi viwili zitasuka sura za kutetemesha nchi hii. Yes, hatujawahi kuongopa, hatujawahi kuwa na jambo jepesi. Ipo surprise kwa wananchi, ipo surprise kwa vyombo vyote vinavyokwenda live hivi sasa ikiwemo Yanga TV pamoja na Azam TV. Nichukue nafasi hii wananchi, nichukue nafasi hii wanahabari, kuwaambia kamera zenu zinatakiwa ziangalie kwenye viti hivi viwili. Nani anakuja kukaa hapa? Dakika chache zijazo mtakuja kutazama. Nichukue nafasi hii tuombe ukimya uliokithiri kwa dakika moja, kisha tuweze kutazama surprise yetu, na hii ndiyo big surprise kwa wananchi, big surprise kwa Watanzania itakayokuja kutikisa nchi hii. Moja, mbili, tatu. Macho yote kwenye viti hivi viwili ambavyo vinawakaribisha watu wanaokuja kutetemesha na kutikisa nchi hii. This is Yanga. This is Young Africans. Wanahabari, macho yote hapa kwenye viti hivi viwili. Yes, yes, yes. Wiki ya mwananchi haijawahi kuwa kizembezembe, haijawahi kuwa siku ya kiteketeke. Miamba imetua katika viti vyao, miamba imekuja kutetemesha nchi. Yes, ni Ally Shabani Kamwe kwenye collaboration kubwa na El Bugatti de la Boss Haji Sunday Manara. Bila shaka wananchi mnayo ya kuhadithia siku ya leo. Nichukue fursa hii kuachia microphone kwa wananchi, nichukue nafasi hii kuachia microphone kwa wafalme hawa ambao wamekaa kwenye kiti hiki kwa ajili ya kuhakikisha nchi inasikiliza ujumbe kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Ndugu zangu, nisipowasalimia nitakuwa nimewakosea sana. El Bugatti, salamu alaikum. Kheri, karibu sana, wananchi wanataka kukutazama. Semaji Ally Shabani Kamwe, salamu alaikum. Karibu sana, umependeza sana na suti hii. Microphone zipo kwenye meza yenu. Naambiwa bado kuna kitu kinatakiwa kiwekwe sawa ili wananchi waweze kufahamu. Ndugu zangu, niwakumbushe kitu kimoja. Yanga bado haijaanza promotion, sikosei Bugatti. Yanga bado haijaanza promotion ya kilele cha wiki ya mwananchi, na hapa tunapozungumza tayari tiketi za VIPA zimekwisha malizika. Tiketi za VIPA ni sold out brother. Yanga imekaa kimya, vitendo ndio vinaongea. Mtu amekula nne, tunaendelea kugawa dozi ikiwa tayari tiketi za VIPA zimekwisha malizika. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wenye mapenzi na klabu yenu ambao mnatamani kuandika historia katika nchi hii, tuendelee kukata tiketi. Raha ndiyo kwanza zinaanza. Leo Yanga ndio inafanya kick off, tunasema kick off, mwanzo kabisa wa hamasa zetu, mwanzo kabisa wa kuwatambulisha wananchi tunakwenda kwa namna gani katika kilele cha wiki ya mwananchi. Ukiachana na hivyo, mwananchi, klabu ya Young Africans ndiyo klabu ambayo imezindua jezi ambazo zimekuwa story of the town, na hii imekuwa biashara. Ukishakuwa katika biashara muda mrefu, unatakiwa uwafunze, uwafundishe watu namna gani ya kutangaza jezi zako. Yanga haijatangaza jezi mtaani kwa kupiga picha na mtu mmoja amekaa huku ameshikana ya jezi, wanataka kuichana. Hiyo sio Young Africans, inaonyeshwa business ya namna gani inakwenda kufanyika. Lakini hapa tutapata wasaa wa kujua ni msanii gani atatuburudisha sisi katika kilele cha wiki wananchi.